Ndugu zangu wapendwa, karibuni siku ya leo, siku ya Alhamisi, ambapo tunazungumzia kuhusiana na ufunguzi wa pre-launch ya Project Become Millionaire. Kesho ni siku ya uzinduzi. Kesho ni tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo kesho katika kalenda ya mwaka 2022 zitakuwa zimebakia miezi 8 tu. Kwa hiyo utakuwa umebakia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, 10, 11, 12. Miezi 8 tu. Katika hiyo miezi 8 tunapaswa kuwa tumepokea hela kupitia smart contract ya Forsage. Umwaka ulikuwa una miezi 12, lakini miezi mitatu ishakata, tunaanza mwezi wa 4. Kwa hiyo mwezi wa 4 tunaenda kuanza. Kwa hiyo siku zinakimbia sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka msome hapa. Nataka msome hiki kitu hapa. Nataka msome hiki kitu hapa. Sio vyote. Hiki kitu tu hapa, naomba msome hiki kitu. Hiki kitu hapa. Forsage hiki na hiki hapa. Forsage Smart Contract 2022 kujumlisha Crypto Shopping mwaka 2023 kujumlisha Bitcoin Halving 2024 ni sawasawa na Become Millionaire na Financial Freedom. Nilikuwa nataka msome hicho kitu kwamba Forsage Smart Contract kwa mwaka 2022, ambapo ndani yake kesho tunaanza pre-launch kujumlisha na Project Become Millionaire ya siku 180. Hiyo ngoma itaenda mpaka mwezi wa 11 huko. Itaenda mpaka mwezi wa 11 huko. Kwa hiyo huo mwaka utaisha, tuko tunamalizia Project Become Millionaire kwa kutumia program ya Forsage. Kwa hiyo sasa katika Forsage wote mnajua kwamba kila mtu ana wallet yake, na wallet inakuwa inapokea hela. Wallet inakuwa inapokea hela. Wallet inakuwa inapokea hela ukifanya kazi. Mimi wallet yangu imekuwa ikipokea BUSD mara kwa mara nikifanya kazi. Kwa hiyo ninakuhakikishia kwamba wallet zinapokea hela, na ninawahakikishia kwamba kila mtu ana wallet yake, na ile wallet imeungana na Forsage. Kwa hiyo Forsage, miamala yote ya Forsage inakuwa ile smart contract haitunzi hata shilingi, isipokuwa ile smart contract inasambaza malipo kwenda katika account tofauti tofauti, ya kwako, ya kwangu na ya mtu yoyote. Kwa hiyo kuhusiana na smart contract hatuna shida, ipo vizuri. Kuhusiana na wallet hatuna shida. Naona Bundala ananyosha mkono, hawezi kupata sauti. Msaidieni, msaidieni Bundala kuweza kupata sauti, mtumieni message, atazisoma pale, yuko anaona, anaona. Sasa kwa hiyo kuhusiana na smart contract ipo vizuri. Kuhusiana na website ambayo ndio ile inaitwa interface ipo vizuri. Hata leo penyewe nimesajili mtu, kwa hiyo nimeona ipo vizuri, mpaka naingia huku ipo vizuri. Wallet zetu zipo vizuri. Kuna mtu wallet yake imeibiwa, hatujasikia. So far kila mtu wallet yake iko vizuri. Kwa hiyo hicho kitu tumemaliza. Kwa hiyo Forsage 2022 ipo vizuri. Una timu? Ndio, Timu zipo, either wewe uko hapa, uko Kings Family. Kama upo Kings Family, uko More Than Conquerors. Kama upo More Than Conquerors, uko The Champions. Kama uko The Champions, uko Called to Greatness. Kama upo Called to Greatness, uko timu ya Future Focus. Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu ipo na timu inakusaidia wewe kufundishia watu wako, kusaidiana na watu wako, kuongozana, kwa sababu hizi timu zimetengenezwa kulingana na mahali fulani fulani, watu wa mahali fulani fulani wanakuwa katika maeneo ya timu moja. Okay. Sasa kama ni hivyo ndugu zangu, kama ni hivyo basi maana yake Forsage 2022 kilichobakia ni sisi kufanya kazi kulingana na muongozo. Sasa Forsage 2022 ikiisha, huu mwaka ukiisha, project tunayoenda kuizindua kesho hairudiwi tena, ni project moja. Kwa hiyo maana yake ni lazima uitumie kupiga hela. Na jana niliwaonyesha mfumo wa Freedom 12, mwezi mmoja una BUSD 3,500. Hizo ni milioni 7, milioni 8.5. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tunaweza tukaenda tukatengeneza sote, kila mmoja wetu, hata atakayeanza upya ndani ya mwezi mmoja anaweza kaenda akatengeneza milioni 8.5 ikiwa atafata utaratibu na atafanya kazi kwa mwongozo na atafanya kazi kila siku katika kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Forsage 2022 iko vizuri. Mwaka kesho cryptocurrency zitashuka bei, sio hazitashuka muda wote, a. Kuna kipindi maalum ambacho zinashuka afu zinaamsha. Yaani zitashuka afu zikipiga zinapiga U-turn zinaamsha. Hicho kipindi mara nyingi kwa historia ni siku 365 kabla ya afu. Kwa hiyo hapo mwezi wa pili wallet zetu zitakuwepo tayari. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tutakuwa tayari kwa ajili ya manunuzi. Tutabakiza hela nyingine kwa ajili ya kununulia nyingine nyingine tutakazoziona hapo baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio crypto shopping 2023. Halving 2024 tumeifundisha. Halving maana yake ni supply ya Bitcoin inapunguzwa, demand ya cryptocurrency inaongezeka, alafu bei ya cryptocurrency inalipuka. Ndio mlipuko. Cryptocurrency zina cycle ya miaka minne minne. Kwa hiyo cycle ya bull run inaanza baada ya halving. Yaani wakati wa halving ndio inalipuka zaidi, lakini ile biashara inaanzia tangia pale U-turn ilipo, pale tunaponunua ndio safari inakuwa imeanza. Halving tu inatokea tu hapo katikati, lakini ile safari inaenda. Kwa hiyo cryptocurrency nyingi tumeona zinapanda nyingine mara 10, nyingine zinapanda mara 20, nyingine zinapanda mara 100, nyingine zinapanda mara 200, nyingine zinapanda mara 1000. Kwa hiyo ukiwa umenunua cryptocurrency zako ambazo utanunua kulingana na mwongozo wa wataalamu, basi maana yake utakuwa umeshiriki katika kipindi kinachoitwa crypto shopping, manunuzi ya crypto shopping. Kwa hiyo tutayafanya mwaka kesho. Ili ufanye shopping, basi ukitaka kufanya shopping, kununua vitu sokoni, lazima uwe na hela. Lazima mkoba wako uwe na hela, M-Pesa yako iwe na hela, kadi yako ya benki iwe na hela. Ukienda baa kunywa au hotelini kula, uwezi ukaenda bure, uwezi ukaenda hotelini bila mikono mitupu. Watakutimua. Yaani watakutimua. Kwa hiyo lazima uwe na hela. Kwa hiyo maana yake sasa hivi tunatafuta hela. Na je, kuna mtu huwa anatafuta hela kirahisi rahisi? Yaani kuna mtu hapo huwa anatafuta hela kirahisi rahisi? Lakini katika Forsage ni kazi rahisi na hela inapatikana kubwa. Sasa maana yake ni kwamba baada ya hiyo shopping ya cryptocurrency itafuata halving. Sasa baada ya halving tutaona watu wengi wakiwa mamilionea lakini tutaona watu wengi wakipata financial freedom. Na financial freedom ni uhuru wa kipato. Uhuru wa kipato maana yake unaamka muda wowote unaotaka wewe. Sio unaamka kwa sababu timu yako imewaambia leo tunaenda kukutana sijui wapi, gari ikituacha. Hayo bado. Yaani ukiona watu wanakupangia sijui tukutane muda fulani, amka ukafanya ma Zoom meeting, hayo bado hamna uhuru wa kipato. Unaamka unaenda kazini kwa sababu unaenda kazini. Kwa hiyo uamke muda wowote unaotaka, ulale muda unaotaka, ule chochote unachotaka, uende kokote unakotaka, usafiri unakotaka, uvae unachotaka kufanya, umsaidie mtu yoyote bila kuwa na kizuizi kwamba kusema hamna hela, sijui vitu gani gani na nini. Huo ndio uhuru wa kipato ambao tunautaka. Uwe mtu ambaye unataka kuwa. Kwa hiyo maana yake hii process nzima ndio inayotupeleka kwenye financial freedom. Hii process nzima ndio inayotupeleka katika kutimiza ndoto zetu. Hii sio process ya kuchekacheka, hii sio process ya kulalalala, hii sio process. Ingekuwa ni process rahisi, kila mtu angekuwa tajiri dunia hii. Watu wangapi wanafanya kazi? Wangekuwa matajiri. Kwa hiyo hii ni process special ambayo tuna uhakika itaenda kukuletea utajiri mkubwa. Sasa leo, kesho tunaanza. Kesho tunafungua milango ya dunia mpya. Kesho tunatia ufunguo katika mlango wa dunia mpya. Kesho ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Kesho ni siku ambayo tumekuwa tukiombea, tukiomba Mungu sana kwa ajili ya kesho. Kesho vijana wengi mlango wa ndoto zao kesho utafunguliwa saa 2 kamili usiku. Mlango wa ulimwengu mpya, ulimwengu wa mapambano ya kutimiza ndoto yako. Inawezekana, tutaweza na tutarudi tukiwa washindi. Kesho ni siku ambayo unapaswa kuaga nyumbani kana kwamba unaondoka unaenda vitani. Majeshi ya ukombozi yanaondoka, mke wako anakuaga, mme wako anakuaga, watoto wako wanakuaga. Unaenda katika safari ya kuleta ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kifikra katika familia yako na ukoo wako. Kesho mlango unafunguliwa, geti la wewe kwenda kwenye uwanja wa mapambano unafunguliwa kesho rasmi. Kwa wale mliokuwa mnafikiria ni mchezo mchezo, kwa wale ambao mlikuwa mnaona tu vitu vinatokea tokea tunaongea ongea, siku imefika, saa imewadia. Kwa hiyo kuanzia kesho, jua kila siku ina umuhimu sana. Jua kila siku ina umuhimu sana kwa ndoto zako, kwa sababu hicho kipindi kikipita kimepita. Kesho tunazindua. Sasa kesho tunazindua nini? Kesho tunafanya uzinduzi wa pre-launch. Pre-launch ni kipindi cha maandalizi. Kwa hiyo nataka niwapitishe leo ili muweze mkajua kabisa kwamba siku ya kesho ni kitu gani. Ratiba tayari imeshakaa vizuri, kamati ya maandalizi tumeshakaa, tumetoka kwenye kipindi mkutano sasa hivi, watu wana raha, watu wako excited kwa sababu wanajua kitu kikubwa kilicho mbele yetu. Sasa ngoja nitafute document hiyo. Nikishaitafuta Forsage by this Forsage roadmap, problem main document. Okay. Hii ni document tutakayokuwa tunaitumia tukimaliza mkutano tutawapatia. Hii document imeandaliwa na kundi la watu makini, kundi la watu makini wenye maono.
Ina picha, lakini hii document inaishia katika page ya take off season. Kwa hiyo ina vitu viwili, ina take off season na pre-launch. Hizi season 2, season 3, season 4, season 5, season 6 zenyewe zitakuja baadaye. Hizo document zitakuja baadaye, tutaendelea kuziandaa katika kipindi cha pre-launch. Sasa kwa kifupi tu, kwa muda wa leo nitawaomba niwasomee huu utangulizi. Project Become Millionaire kifupi chake ni PBM. Kwa hiyo ukiona watu wamevaa t-shirt za PBM, basi jua kabisa kwamba hiyo ndio Project Become Millionaire. Lakini Project Become Millionaire tunatumia tunayo sera yetu au tunayo motto yetu ambayo inaitwa Countdown to Financial Freedom. Countdown maana yake ni kuhesabu kwa kurudi chini, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kwa hiyo tutakuwa tunahesabu. Kwa hiyo katika project yetu inayo ambayo ina siku 180 tutakuwa tunahesabu kwa kurudi chini. Sasa nasoma tu hapa. Mshale wa saa ya mafanikio unazunguka na muda uliobakia wa kujitengenezea uhuru wa kipato ni mchache sana. Changamoto zinazotokea katika jamii kwa sasa zinafanya muda huu uzidi kukimbia zaidi. Kwa hiyo changamoto zilizopo katika jamii zinafanya muda wa sisi kwenda kutafuta hela, wa kupambana kutimiza ndoto yetu uzidi kuisha. Kwa changamoto kama umaskini unatukwamisha, ukosefu wa ajira unakwamisha watu katika mapambano ya kiuchumi, maradhi, vifo vya wategemezi, mfano maajali, elimu ndogo, idadi kubwa ya wategemezi, kiangazi, mafuriko, ukosefu wa masoko ya bidhaa, mfumuko wa bei. Sasa hivi angalieni bei ya vitu ilivyoongezeka, inasababisha hela yetu kwamba hela tuliokuwa tumesevu isitoshe, kushuka kwa thamani ya sarafu, changamoto za kisiasa, mnaona vita, uzee, changamoto za miundombinu. Hivyo vitu vyote vinasababisha watu washindwe kufocus katika kutafuta uhuru wa kipato au kuweza kupata mafanikio katika kutimiza ndoto zao. Sasa na pia changamoto nyingine katika jamii. Sasa katika dhana yetu ya Countdown to Financial Freedom ambayo ndo msingi wa Project Become Millionaire, jamii ya Achievers International inakuletea mpango madhubuti na mwongozo wa vitendo kukusaidia wewe hatua kwa hatua kutimiza ndoto zako na kujitengenezea uhuru wa kipato. Narudia kwa sababu hapo ndio kuna kitu cha msingi. Tumeandaa mkakati madhubuti na mpango madhubuti ambao utakupatia mwongozo. Narudia, utakupatia mwongozo. Kwa hiyo maana yake inabidi kichwa chako ukiempty, empty cup, usiwe mbishi, usiwe mjuaji. Sikiliza mwongozo. Jamii imeandaa mwongozo wa vitendo, kwa sababu sisi tutakuwa katika field, tunakuonyesha kwa vitendo hatua, vitendo vya kukusaidia wewe hatua kwa hatua, tangia siku ya kwanza, ya pili, tuko na wewe, ya tatu, ya nne, hatua kwa hatua, ili wewe uweze ukaitumia program ya Forsage kupitia Project Become Millionaire kusudi uweze kutimiza ndoto zako na kujitengenezea uhuru wa kipato. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tunafungua geti, tunafungua mlango wa ulimwengu mpya. Hii picha haiko hapa kwa bahati, inaonyesha summary Project Become Millionaire 2022 au Forsage Smart Contract 2022. Crypto shopping, kununua cryptocurrency mwaka 2023.
Bitcoin halving hii hapa mwaka 2024. Baada ya hapo kinachotokea ni majumba makubwa, magari mazuri, holidays na maisha yote ya kifahari au ndoto zako ambazo umekuwa ukiziwaza kwa muda mrefu. Hiyo ndio maana ya hii picha. Sasa muundo, maana ya Project Become Millionaire. Project Become Millionaire ni fursa kubwa. Kimsingi ni lifetime opportunity. Ni fursa ambayo ya maisha yako ambayo iko mbele yetu, ambayo inaenda kufanyika mara moja tu katika hiki kipindi kabla ya Bitcoin halving, yani tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, na ambayo pengine haitokuja kujirudia. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa kwamba hii fursa ni fursa ya muda mmoja, haitokaa ijirudie tena. Hatutakuwa tena na kitu kama hiki kabla ya halving ya tarehe 27, na pengine hatutakuwepo nayo tena. Sasa Project Become Millionaire ni platform au ni dhana ambayo itampatia kila mmoja wetu bila kujali umri, jinsia, kabila, taifa, elimu au kitu chochote, fursa ya kupata taarifa, maarifa na pesa ili kunufaika katika Bitcoin halving. Hivi vitu vyote mnaelewa umuhimu wake. Kwa watu wanaohudhuria mafundisho wanajua taarifa, maarifa na pesa itakusaidia katika Bitcoin halving. Inakupatia fursa ya kubadili maisha yako, inakupatia fursa ya kutimiza ndoto yako. Project Become Millionaire inakupatia fursa ya kupata uhuru wa kipato na inakupatia fursa ya kupata uzoefu na elimu kubwa juu ya blockchain na cryptocurrency. Sasa hii project itakuwa ni ya siku 180 ambapo wanajamii wa Achievers International wataendelea kutumia smart contract ya Forsage X3 na X4 BUSD katika forsage.io na kukusanya cryptocurrency BUSD katika wallet zao kwa mkakati maalum wa Freedom 12 katika kipindi cha hicho cha siku 180. Na baada ya hapo hizo BUSD zitatumika kununua cryptocurrency mahususi specific kwa msaada na mwongozo wa wataalamu. Mwaka 2023 hizo cryptocurrency zitapanda thamani kubwa katika halving ya mwaka 2024. Hicho chote mnaelewa, hii picha mnaelewa, inaonyesha kwamba kila baada siku 365 kabla cryptocurrency zinashuka ndipo tunaenda kununua. Kwa hivyo vitu tumefundisha sana na tutaendelea kuwafundisha. Sasa muundo wa Project Become Millionaire, huu muundo umeumbwa, umetengenezwa katika mfumo wa countdown, kuhesabu siku kuanzia juu kurudi chini, kuanzia siku 180, 179, 178 mpaka kushuka chini siku moja. Hizo siku zimegawanyika katika vipindi 6 vya siku 30 30. Sasa kila season itakuwa na jina lake pamoja na malengo ambayo yatakuwa yameainishwa na timu ya waandaaji ambayo ni lazima yatimizwe na jamii nzima. Haya malengo yanapaswa kuwa na uhalisia na yanayotekelezeka. Malengo haya yatatumia mfumo wa SMART. Kamati maalum itaratibu uundwaji wa malengo ambayo yatapitishwa na kufanyiwa kazi katika kila season. Sasa sisi malengo yetu tunatumia mfumo wa Freedom 12, jana nimewaonyesha. Sasa Project Become Millionaire itaanza na pre-launch. Kwa hiyo tunaanza ni uzinduzi, kipindi ambacho ni kipindi cha wiki 3 za maandalizi ya uzinduzi mkubwa wa Project Become Millionaire. Kwa hiyo kesho tunaanza maandalizi special kwa ajili sasa ya uzinduzi wa project. Kwa hiyo kesho sio kwamba tunaanza Project Become Millionaire. Kesho ni maandalizi ya uzinduzi, yani ni maandalizi kabla ya uzinduzi. Sasa baada ya wiki 3 kutakuwa na wiki moja ya kufanya tathmini ili kujiridhisha na kufahamu kama malengo yamekamilika na kufanyia kazi kitu chochote ambacho hakijakamilika. Project yenyewe itazinduliwa tarehe 30 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi kwa kuanza season 1.
Kwa hiyo ni siku 180 kurudi siku 150, ambapo jina lake linaitwa take off season, ambayo itafanyika katika kipindi cha siku 30, na baada ya hiyo take off season itafungwa rasmi. Malengo yote pamoja na miongozo ya take off season yameainishwa katika kurasa zinazofanyika. Kutakuwa na kipindi maalum cha wiki moja kila baada ya season ili kuweza kutathmini matokeo ya huo mfumo. Kutakuwa kuna leadership camps kwa watu ambao wamefanya vizuri, kwa watu ambao wamefikisha level, ambapo tutakuwa karibia mbili ambazo tutakuwa ni lengo ni kuhamasishana, kutiana moyo na kupeana miongozo na elimu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa katika level nzuri. Miongozo mingine itatolewa kulingana na mwongozo, lakini baada ya season ya sita, yani siku 160, kutakuwa kuna event kubwa sana ya kufunga Project Become Millionaire ambayo itafanyika sehemu moja. Kwa hiyo eneo hili litapendekezwa na washiriki, watapewa taarifa na watapewa tiketi maalum kwa ajili ya hiyo event ambayo itakuwa ni event kubwa sana. Sasa ndugu zangu, hapa kesho tunachoenda kuzindua hiki hapa ndo kitu cha msingi sana ambacho ningependa watu wote muweze mkakielewa na kiweze kuwa na maana kubwa. Hii document ichukueni muisome. Kesho tunachozindua kiko page ya 4. Pre-launch ya Project Become Millionaire ni kipindi cha wiki 3 ambacho kimetengwa mahususi kwa ajili ya maandalizi makubwa ya uzinduzi rasmi wa project yetu Become Millionaire. Wanajumuiya ya Achievers International watatumia hiki kipindi kufanya maandalizi makubwa ambayo yatakuwa ni msaada pale jamii itakapozindua Project Become Millionaire. Kwa hiyo hiki kipindi tumekitenga mahususi ili tukija kuanza ile project yetu basi tuwe vizuri. Sasa wasomi mbalimbali wanasema hivi, ukifanya vizuri maandalizi ya project yako yoyote katika pre-launch, unakuwa tayari na uhakika wa 50% wa kufanya vizuri na kutimiza malengo yako yote pale utakapoanza rasmi project yako. Kwa hiyo hiki kipindi cha maandalizi yoyote, iwe ni kipindi cha kwa mfano ni timu ile pre-season ikifanya vizuri, ikajiandaa vizuri, basi maana yake ni kwamba Bundala naona unaandika andika, una sababu ya kuandika andika, usiandike andike, we tulia, sikiliza, andika kwenye notebook yako, usiandike kwenye nani hapa. Okay, sasa kwa hiyo timu ikijiandaa vizuri, maana yake msimu ukianza, hiyo timu inaenda kufanya vizuri. Ukiwa katika imani, ukifanya vizuri mwezi wa Kwaresma, maana yake Pasaka utapata baraka zake vizuri. Ukifanya vizuri mwezi wa Ramadhani, Bundala nitakuremove kwa sababu una sababu ya kuandika andika, usichorechore kwenye hii screen. Ukichora tena sasa hivi na kuremove kwenye mkutano. Okay. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anafanya vizuri katika maandalizi, maana yake atafanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha msingi sana tunachokizindua kesho. Kwa hiyo ikumbukwe hata katika imani, vipindi vya maandalizi, mfano mfungo wa Ramadhani, mfungo wa Kwaresma, mfungo wa maajirio au mafungo yoyote kabla ya sherehe kubwa za kiimani, waumini wanatumia hivi vipindi kwa kujitakasa na kufanya matendo ya huruma, kujiandaa ili kupata baraka katika hizo sherehe za kiimani. Kwa hiyo ukizifanya vizuri, basi utapata baraka. Katika timu zinajiandaa, zinanunua wachezaji, zinafanya mechi za kirafiki, zinafanya vitu vingi sana katika maandalizi ili msimu ukianza basi watu wawe vizuri kuweza kuanza maandalizi vizuri. Sasa na sisi tunaenda kuanza Project Become Millionaire. Sisi kama wanajumuiya wa Achievers International, hii pre-launch ya Project Become Millionaire ni kipindi cha lazima na cha muhimu kwetu kabla ya kuanza rasmi project yetu.
Kila mshiriki kuanzia viongozi wa juu mpaka wale wanachama wapya, wabia wapya, ni lazima kufanya maandalizi makubwa na kuwa tayari kwa uzinduzi rasmi wa hii project tarehe 30 mwezi wa 4. Maelezo muhimu na maelezo ya kila kitu kinachofanyika katika pre-season yapo katika ukurasa unaofuatia. Sasa kutakuwa kuna matukio ya uzinduzi. Kuna kesho Ijumaa usiku itakuwa saa 2 usiku tutafungua kwa njia ya Zoom, lakini siku ya tarehe 9 tutazindua rasmi kitaifa katika mkutano katika jiji la Mwanza, ambapo viongozi wetu wakubwa wote tunaowafahamu watakuwepo katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo maana yake timu zote, yani jamii nzima ya Achievers International yote inakaribishwa katika jiji la Mwanza, ili sasa muweze mkapata vitu vya kushiba kutoka kwa viongozi wetu ambao watakuwepo. Maandalizi makubwa yako yanaendelea. Tunategemea kuwa na watu 1000 plus, watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa, hakikisha unakuwepo, hakikisha unahudhuria, hakikisha kama kiongozi unakuwepo, unashiriki katika hili tukio la kihistoria. Okay. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tarehe 9, yani Jumamosi ya wiki ile inayokuja. Sasa nini kinapaswa kufanyika katika hiki kipindi? Yani kesho tukizindua kesho, ni nini unachopaswa kufanya? Hapa ndio pa muhimu sana. Yani na kesho na kila siku nikikutana na mtu nikiwa nafundisha nitakuwa nazidi kusisitiza. Swala sio kuingia katika Zoom, swala sio kwenda katika mkutano. Unachopaswa kufanya ni kuandaa malengo ambayo jamii pamoja na washiriki binafsi wanataka kuyatimiza katika Project Become Millionaire. Kwa hiki ni kipindi cha kuandaa malengo yako. Hiki ni kipindi cha kuandaa ndoto zako, kuzitathmini ndoto zako. Hiki ni kipindi ambacho unapaswa kujua unataka nini katika maisha yako. Hiki kipindi cha maandalizi, kwa sababu unapata nafasi ya Project Become Millionaire kutengeneza ndoto zako. Hiki ni kipindi cha kutoa maelezo ya Project Become Millionaire, kampeni yetu ya kwenda kupambana na umaskini, kampeni yetu ya kuwa sehemu ya mapinduzi ya 4 ya viwanda, kampeni yetu ya kuwa sehemu ya wealth shift kwa watu ambao tunataka kushiriki nao. Kwa hiyo katika Project Become Millionaire, I mean katika pre-launch, katika hizi wiki 3 ndio muda wa kuwaeleza watu, I say kuna kampeni tunafanya, kuna Project Become Millionaire. I say ndugu yetu, tuna plani kushirikiana, kufanya kazi kwa bidii, kutengeneza BUSD 50,000 ambazo yani hapo cryptocurrency kwa wingi hivi. Hapo ndio muda wa kwenda kuwaeleza watu. Sio kuwaeleza watu kuhusiana na Forsage, sio kuwaeleza watu kuhusiana na Bitcoin au nini. Ni kuwaeleza watu kampeni yetu ambayo ni Countdown to Financial Freedom. Hicho tumia huu muda kuwaeleza. Sasa wakikuelewa wakakuona hiyo ni nzuri, sasa tunafanyaje? Tunatumia mfumo wa smart contract 2022, cryptocurrency shopping 2023, halving 2024 ni sawasawa na Become Millionaire plus financial freedom. Hiyo Forsage ni nini? Ndio unaanza. Kwa hiyo unamwambia sasa, ningependa mpaka siku ya uzinduzi huo umeshaingia katika system. Kwa hiyo utamfungulia wallet, utampeleka atajifunza, ataandaa hela. Akishaandaa hela, basi maana yake siku ya uzinduzi aidha atakuwa ameshaingia au ataingia siku ya uzinduzi. Kwa hiyo siku ya uzinduzi maana yake utazindua pamoja na watu. Usipowaambia maana yake utaweza kupata watu.
Ni muda wa kuandaa inner circle. Watu wako makini ambao mtafanya nao Project Become Millionaire. OPQ maana yake ni only quality people. Kwa hiyo huu ni muda, sio muda wa kucheza cheza, sio muda wa kurukaruka na kuanza kuzunguka zunguka mtaani. Ni muda wa kuandaa kikundi chako. Ni muda wa kufanya usajili wa viongozi. Ni muda wa kuanza kutafuta watu makini ambao unasema nina majembe yangu, project ikizinduliwa niko vizuri. Yaani niko vizuri, nina watu wa maana, nasubiria kipenga. Ni kama timu ya mpira, unakuwa umeshasajili watu wako. Timu ya mpira inakuwa imeshatafuta kocha, timu ya mpira imeshatafuta vitu mbalimbali, imeshaboresha mikataba ya wachezaji, imeshafanya maandalizi. Kwa hiyo msimu ukianza, ile timu inaanza vizuri. Kwa hiyo huo ndio muda wake. Hizo wiki 3 tunawapatieni muweze mkawa na timu ya watu. Kila mtu awe na kikundi chake kidogo ambacho unasema ndugu yangu, tunaenda kuupiga mwingi mpaka kieleweke. OQP, only quality people. OQP, only quality people. Sio OPQ, OQP. Okay. Huu ni muda wa kuchunguza power line zako kwa umakini, kupata watu ambao wataingia katika inner circle yako ili kufanya kazi pamoja katika Project Become Millionaire. Sio kila mtu ambaye yuko katika power line yako uende naye kwenye Project Become Millionaire. Kuna watu wengine waache huko huko na negativities zao, waache huko huko walale, waache huko huko, hakuna mtu wa kumbembeleza katika Project Become Millionaire, katika Freedom 12. Hakuna mtu yoyote ambaye amelala, aamki, ana namna ya kumwamsha, achana naye. Lakini mtaarifu. Mtaarifu. Kwa hiyo usijidanganye eti kwamba una power line ya watu ambao wamelala. Inabidi uende ukapitie kwenye power line zako. Katika hiki kipindi, pitia kwenye power line zako, angalia watu wako wamekamilika, watu wako watatu wako vizuri, watu wa watu wako wako vizuri vizuri, ndio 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 ndio. Haya, twende kazi. Tuangalie, je, hawa watu katika uzinduzi kila mmoja katika timu yako awe na watu ambao watasajili. Wale watu wakisajili watakaopokea wa upgrade, watakaopokea wa upgrade, watakaopokea wa upgrade, kila mtu apige rundo. Hicho kipindi ni wakati wa pre-launch. Kwa hiyo sio kipindi cha kucheza cheza na kurukaruka na kurandaranda. Tafuta database, andika mtu wangu wa kwanza ni fulani, ID yake ni huyu, wa pili ni huyu, wa tatu ni huyu. Wapigie simu waeleze kuhusiana na kampeni unaoenda kufanya. Waeleze watu wapya kuhusu kampeni yako na kile mnachotaka kukipata. Wale makini ambao watakuelewa waweke katika inner circle yako. Yaani hata huna haja kuita grupu la Forsage. Wewe anza kuandaa hicho kipindi, anza kuandaa mpaka siku ya uzinduzi ikifika, walishakuwa nondo, wanaingia wanaanza kukamilisha. Waelekeze watu waliopo katika inner circle yako. Ukishakuwa na inner circle yako, unaona, waambie na wao watengeneze inner circle zao, kwamba wewe wale ni watu wako. Kwa mfano kama mimi, Pasco ni mtu wangu, Odilia ni mtu wangu, Saidi ni mtu wangu, Darius ni mtu wangu. Hawa watu wangu wanne, hawa ndio inner circle yangu. Naweza nikaongezea wengine. Sasa huyu Pasco na yeye atengeneze inner circle yake ya akina Lightness, sijui akina nani, akina nani, akina nani. Huyu Saidi atengeneze nani yake, sijui akina ya akina Asma, sijui akina Ibsum Salimu na akina cycle yake. Na huyu naye Darius na yeye atengeneze inner circle yake, sijui Rebecca, sijui nani nani nani, na yeye hawa wakina Rebecca na wenyewe watengeneze inner circle yao. Yani hapo kabla hata sio kusajili wala sio kufanyaje, wewe tengeneza inner circle yako, wasiliana na watu wako, kuwa na kikundi chako. Yani kila mtu akae na watu wake wale ambao wamewasajili directly, muongee kuhusiana na season inayokuja, muendelee kujipanga.
Sasa katika kufanya hili zoezi ndipo mtakapogundua, ninapokuwa nawatafuta wale watu wangu, huyu mtu ananikwepa, huyu mtu hapatikani, huyu mtu hana mwongozo, utajua. Sasa huo ndio muda wa wewe kumreplace, ndio muda wa kumuondoa katika inner circle yako na kuleta mtu mwingine ili biashara ikamilike, yani hesabu ikamilike kabla ya uzinduzi wa Project Become Millionaire. Hicho kipindi kifanye sasa hivi. Una haja ya kukimbia kimbia mtaani. Wewe dili kwanza, kila mmoja arithishe, afanye, atafute inner circle yake, awe na database yake. Na anayekamilisha hicho kipindi kitu mpongeze. The champions wanafanya hicho kitu, wanafanya hicho kitu. Nitamuomba siku moja Moleka awaeleze, awaonyeshe wanachofanya wenyewe, wana kikaratasi chao, kivideo chao kimeandikwa 3. Yaani mtu akishakamilisha kuzifukunyua power line zake zote zimekaa vizuri, amekamilisha, watu watatu wako vizuri, anamwambia kiongozi, wanamtaja fulani amekamilisha power line 3, wanampongeza, wanampongeza, wanampongeza. Yule ambaye hajapongezwa maana yake hajakamilisha hilo zoezi, inabidi alikamilishe kabla ya Project Become Millionaire. Kwa hiyo the champions wote wako busy, yani ndo vitu wanavyofanya, hawana story nyingine, wako busy kuandaa watu database, kuweka kila mtu amekamilika. Umekamilika, usijidanganye mwenyewe, wewe ni account yako, mwambie kiongozi nimekamilisha. Wale ambao hawajakamilisha maana yake ni kuwatafuta. Kwa hiyo kila mmoja na wajibu wake. Hakikisha unawashirikisha watu ambao umefanya nao kazi kwa ukaribu kuhusu hii kampeni ili nao washiriki katika mafanikio. Inawezekana labda ulikuwa D9 huko, kuna jamaa ulikuwa naye, mlikuwa mmewezana, mshirikishe. Sijui mlikuwa mnafanya nini, mshirikishe ili baadaye asije akakuona wewe umekuwa milionea alafu umemwacha, alafu unasema wewe ni rafiki yake. Hapana, washirikishe. Akikataa akatae. Okay? Chagua makundi ya kuyafikia. Katika uwe na makundi ambayo unaenda kuyakusanya yote, unayakalisha chini, unayaonyesha Project Become Millionaire na mafanikio ambayo tunategemea kuyapata. Unaweza kujikuta umepata kikundi kizima na ukakiingiza katika Project Become Millionaire na kufanya nacho kazi. Makundi kama ya walimu, makundi kama ya vikoba, makundi ya wanafunzi, makundi ya wanakwaya, vikundi vya akina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya wafanyabiashara, vikundi vya akina baba, vikundi vya wanadarasa, wanajumuiya ndogo ndogo kanisani, wanafamilia, wanaukoo, watu mliofanya nao kazi na kadhalika. Ni rahisi kwa sababu unaenda unawakuta sehemu moja. Sasa ukianza kuhangaika hangaika kwenda sehemu mbalimbali wakati kuna kundi liko hapo. Kundi ukilipata lote ukamaliza, mchezo umeisha. Yaani wewe tayari ulishamaliza mchezo, wewe unasubiria tu, unakaa chini tu unatingisha mguu. Note, hiki ni kipengele muhimu sana ambacho kinaenda kukuhakikishia unakuwa na watu wengi sana siku ya uzinduzi wa Project Become Millionaire ambao mtafanya nao kazi pamoja na kushirikiana. Kwa hiyo hiki kipengele ambacho nimeongea, hiki kipengele hiki cha kwenda kutafuta watu, kuwashirikisha watu, kuwaambia watu, kuwaonyesha, kuwapa hii document wasome, kuwaonyesha vision kubwa, ili sasa siku ya uzinduzi usije ukaleta ukaingia uzinduzi hauna watu. Yaani tunazindua Project Become Millionaire hauna watu. Tunapiga kazi hauna watu. I say inauma sana. Ni muda wa kuandaa tools ambazo zinahitajika katika Project Become Millionaire. Tool ya kwanza ni Freedom 12. Freedom 12 nimeanza kuifundisha huko tangia jana, leo mchana nimeupiga mwingi. Hii ngoma itaendelea. Hii ngoma itaendelea. Ni muda wa kupata notes za kujifunzia. Kama kuna logbook, catalog, slides, PDF, vyovyote tutaviweka katika hiki kipindi na mtakivipata. Ni muda wa kutoa mwongozo. Yaani mwongozo lazima timu yetu iwe community yetu lazima iwe na taratibu ambazo zipo zinafuatwa. Ni muda wa kutafuta laptop, vitendea kazi kwa ajili ya kufanyia presentation kwa watu, au simu. Ni muda wa kutafuta projector kama ni kundi, mnakuwa na kundi, una watu 100, watu 20 au 30 wamekaa hapo, wewe umesimama na nani kama mwalimu wa primary Na kikaratasi mkononi, tia kitu kwenye projector hapo hapo, anza kumwaga kitu. Mwongozo wa kujenga na kuendesha biashara. Hiki kitu tunaanza kukifanya kuanzia siku ya Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, wiki nzima tutakuwa tunajifunza STP, Super Training Program, au wengine wanaweza kuita Next Level Training, ambayo itakuwa ina masomo yote kuanzia empty cup, paradigm shift, ndoto, sijui commitment, name list, vitu vyote vya msingi ambavyo tunataka watoto waweze kupata. Tafuta business card, tafuta vipeperushi, t-shirt na kofia za Countdown to Financial Freedom, vitendea kazi vingine vitakavyokusaidia katika kutimiza majukumu yetu vizuri. Hizo ni tools ambazo tunapaswa kuziandaa. Kuhakikisha ina cycle yako au powerline zako au timu zako ambazo umezichanganua zile za Achievers International imepata mafunzo yote ya msingi ili kuweza kufanya biashara na kuendesha kampeni nzima. Mafunzo ya blockchain, Forsage, mafunzo kuhusiana na wallet, kutumia wallet, kujisajili, hayo mafunzo tunafundisha Jumanne. Mafunzo kuhusu ukubwa wa Forsage siku ya Jumatano. Mafunzo ya Bitcoin halving tunaendelea kila siku kuyafundisha. Mafunzo ya wealth shift tumeyafundisha. Smart contract 2022 plus cryptocurrency shopping 2023, Bitcoin halving 2024 sasa na Become Millionaire na Financial Freedom, hicho kila siku tunaendelea kukifundisha. Mabadiliko ya kifikra, ndoto, uwajibikaji, orodha ya majina, name list, kualika watu, namna ya kufanya presentation, namna ya kufanya follow up, mahusiano wako na upline wako, duplication kwa vitu vingine. Kwa hiyo hayo ni masomo yote ambayo tutahakikisha katika kipindi cha pre-launch mnakipata. Kuandaa kanuni na miongozo, sheria na taratibu ambazo zitaongoza timu na jamii nzima katika kipindi chote cha PBL. Kwa hiyo tutaandaa mwongozo, kuandaa mafunzo na mahali ambapo leadership camp zitafanyika. Kwa tutawapa taarifa leadership camp zitafanyika lini, kujiweka tayari kwa ajili ya uzinduzi wa Project Become Millionaire. Kwa hiyo tunakuwa tunaendelea kujiweka tayari, kuandaa viongozi wengi wenye uwezo mkubwa ambao mtashirikiana nao kwa ukaribu kuendesha na kutekeleza Project Become Millionaire. Kwa hiyo katika pre-launch tuandae viongozi wengi na mambo mengine yote ya msingi ambayo yatasaidia kutimiza malengo. Kwa hiyo sasa kesho ndo tunazindua kwa njia ya mtandao Zoom, alafu tarehe 9 tutafanya uzinduzi wa Mwanza ambao utakuwa ni uzinduzi wa kitaifa. Kwa hiyo watatoa mwongozo ni vitu gani vitakavyofanyika katika uzinduzi. Lakini siku ya kesho tutaongelea ndoto kwa kifupi. Tukishamaliza kuongelea ndoto kwa kifupi, tutaongelea historia ya Achievers International. Tutaongelea Achievers International imetoka wapi, ipo wapi, na inaelekea wapi, iko wapi, ipo sasa hivi kwenye Forsage Smart Contract 2020, inaelekea wapi? Inaelekea kwenye crypto shopping 2023 na Bitcoin halving 2024. Huko ndo tunaelekea. Kwa hiyo kesho mtaelezwa. Baada ya hapo utazinduliwa, mwenyekiti atazindua rasmi project ya pre-launch. Baada ya hapo tutaelezea kwa kifupi kuhusiana na pre-launch yenyewe, activities, vitu vya muhimu, lakini kikubwa tutaongelea kuhusiana na namna ambavyo katika pre-launch unaweza ukajikuta umetengeneza watu wengi. Kwa mfano wewe una watu 10 ambao umewaambia, waambie na wenyewe waambie watu 10. Kwa hiyo tayari unaweza kukuta na watu 100 ambao mnaweza mkalaunch nao. Alafu tukimaliza pale tutakuwa na viongozi wa timu zote. Viongozi wa timu zote tumeshaongea nao, wako tayari, wameshapewa mwongozo na kila kitu, nini watakachoongea kesho wanajua. Alafu tutapata pia kuhusiana na sehemu gani ya kununua cryptocurrency na kuuza kwa super dealer wetu Mr. George, tutaweza kuongea, na baada ya hapo tutatoa mwongozo kwa ajili ya wiki ya kwanza ya Project Become Millionaire na tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niko excited sana, mimi nina raha sana kwamba kitu ambacho tulichokuwa tunakiandaa Tulichokuwa tunakisubiria sasa kimewadia. Haturudi nyuma, hatuairishi, ni kusonga mbele. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu awe tayari, aweze kujiandaa kwa bidii kwa ajili ya kesho, lakini kikubwa tunaomba kila mmoja aweze akaomba, akafanya maombi binafsi siku ya leo kwa ajili ya siku ya kesho. Tunaomba watu mfike mapema, mfike mapema, msije mkaanza oh, sijui nani, sijui imejaa. Wewe ikifika saa 2 kamili huo umeshaingia. Dakika 10 kabla muda hujafika nitafungua. Kwa kama wewe shida yako ni kuingia katika mkutano, ingia mapema. Ukishaingia kwenye mapema, watu serious, tunataka watu serious ambao sio serious, basi wao wataenda kusubiria. Ukiweza kuweka video kesho, weka video. Ukiweza kuvaa suti, vaa suti. Ukiweza kuvaa vizuri, vaa vizuri, weka video. Kesho ni siku ya furaha sana. Ukiwa na watu wako itakuwa ni jambo jema sana, lakini kitu kikubwa tutakuwa na muda mzuri sana. Kwa hiyo weka bando, weka bando. Kesho tuna mambo mazito ya kuongea, kwa hiyo itakuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini pia tafuta chaji kwenye simu yako, tafuta chaja yako, chaji simu yako vizuri, tafuta maeneo mazuri ili sasa ukiingia kwenye Zoom basi uweze ukapata chote. Tutaurekodi mkutano wa kesho na tutautunza huu mkutano kwa ajili ya baadaye kuja kuonyesha dunia kitu tulichokifanya. Mimi kwa upande wangu sina chochote cha kuongezea, ila tu nitaomba kama kuna kiongozi, sina uhakika, sijawasiliana na kiongozi wetu Mama Mapesa, sijawasiliana naye kama yupo katika mazingira mazuri, kwa sababu pia anakuwa ana majukumu mengine. Ila kiongozi Eva, kama upo katika mazingira mazuri, basi nitakuomba uweze ukatumia hii nafasi kuwaambia watu kuhusiana na how serious ni namna gani sisi kama Achievers International tuna uzito tunaochukulia hii project, hii pre-launch ya Project Become Millionaire ni zoezi zito ambalo tunalichukulia kwa sababu linaenda kutatua changamoto nyingi sana za kiuchumi, lakini zinaenda kusaidia watu wengi sana. Kwa hiyo wale watu wote waasisi wale wa mwanzo wanajua ukubwa wa hii project, lakini viongozi wetu wakubwa wote tulikuwa nao kabla ya huu mkutano wanajua. Kiongozi Eva, kama upo kwenye sehemu nzuri, basi unaweza uka nani. Okay. Basi kiongozi Eva hayupo katika mazingira mazuri, lakini nina imani kabisa moja kwa moja anatambua ukubwa wa hiki kitu ambacho tuko nacho. Basi ngoja nimwangalie kiongozi gani mmoja hapa aweze tu dakika 2 aweze kuongea. Okay, ni kwa sababu nilimchagua mdada Mama Mapesa, basi nitampa nafasi kiongozi Lightness. Kiongozi Lightness, naomba utasema jinsi ambavyo sisi kama community yetu ya Achievers International na hususan Kings Family, namna ambavyo mnaipa uzito hii project yetu Become Millionaire, sasa uzinduzi wa kesho, na basi na kutoa baraka zako na salamu zako ili watu wengine waweze kuja kesho. Kiongozi Lightness, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Unaweza ukajiunmute na kusema jambo dakika 2 tu, kwa sababu sasa hivi zimeshapita dakika 6. Karibu sana kiongozi Lightness. Sina uhakika kama yupo katika mazingira mazuri. Okay, na yeye kama yupo katika mazingira mazuri basi atajiunmute. Kama hayupo katika mazingira mazuri basi inaonekana napaswa tu mimi mwenyewe tu kumaliza. Mimi nachotaka tu, nataka tu kama mtu uko pamoja nami, sio pamoja nami, kama uko pamoja na jamii yetu ya Achievers International ambayo imekuandalia kitu kizuri sana cha kusaidia katika maisha yako. Kama unavutiwa, kama unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hizi jitihada zote, kama unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii zawadi aliyotupatia ya uzinduzi kesho. Tulikuwa tunaona ni ndoto, Lakini sasa hivi tumefikia na yale mafanikio yetu tunani. Kama unaamini kweli tunaenda kutenda, tunaenda kufanya mambo makubwa, naomba uweke video yako. Ukishaweka video yako tuweke, tuongee, tutasema Project Become Millionaire mara 5, Project Become Millionaire, Project Become Millionaire, Project Become Millionaire. Tunamalizia na financial freedom. Mimi nataka tu nyewe wenyewe, yani kama mtu nataka tu niangalie vibe la kesho, ili litaonyesha shukrani yako mwenyewe kwa community nzima. Wekeni video, wekeni video. Huu ni usiku, leo ni mkesha, ni mkesha kabla ya uzinduzi. Tuone watu wanapokeaje hii siku. Weka video yako, mimi nitaenda kuwafungua. Viongozi, kama mko viongozi wengi, naona viongozi wapo akina Afasha, akina kiongozi Philip pale Kenya, akina Mr. Darius pale, kiongozi Nimrose kaweka, kiongozi Viki kama kawaida, kiongozi Felix kule, kiongozi Dios Kaim, Chacha William. Wekeni viongozi. Naona kiongozi Pasco Daniel, kiongozi mkubwa sana huyu, amesimama pamoja na sisi katika kuongoza. Viongozi wekeni. Kama hujui kuweka video, bonyeza hiyo alama imeandikwa video pale chini, weka video, weka video, weka video. Viongozi wote ambao mpo katika mazingira mazuri, kiongozi Beni, kiongozi Lightness, kwa heshima ya Kings Family, basi watu waweze kuwaona. Hii video ni kumbukumbu, kumbukumbu ya uzinduzi kwamba ulikuwepo siku ya uzinduzi kama ya leo. Hii video ni video ya historia. Hii ni video ambayo inaenda kukuwepo katika historia ya Watanzania kama tuliweza kutengeneza. Hii ndio safari yetu. Ule usiku wa mkesha nilikuwepo. Kiongozi Saidi, onyesha sura yako katika mkesha. Siku hiyo watu tutakuwa tunawaonyesha, watu wanatafuta yuko wapi? Sasa nilikuwepo hapa. Ulikuwa wapi kiongozi? Basi mimi naona wale ambao wako tayari, basi vizuri. Kwanza nakata hii screenshot hii hapa, nimeshapata screenshot ya siku ya leo. Kiongozi George Super Dealer ameshaweka, viongozi wengi wanafungua video zake. Yes, Techno Wolfram Kifaru nimeona ameshtua kidogo. Basi naona hapa viongozi ni wengi, lakini Philip yuko pale na viongozi wenzake wako wanafanya vizuri. Basi ndugu zangu, mimi na unmute, naomba wenyewe tutasema mara tano, Project Become Millionaire, mara tano, financial freedom, alafu tukishamaliza basi tutafunga mkutano wetu wa leo. Mnaweza mkaja unmute, nitahesabu mpaka tatu, nitahesabu mpaka tatu, nitahesabu mpaka tatu, alafu tuweze tukaanza. 1, 2, 3. Project Become Millionaire.
Project.
Project Become
Project Become
Millionaire.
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 Become millionaire.
Project Become Millionaire.
Millionaire. Project Become Millionaire.
Millionaire.
Project Become Millionaire. Project Become Millionaire.
Project Millionaire.
Financial freedom.
Millionaire.
Financial freedom. Zungusha, zungusha,
Millionaire.
Financial freedom.
zungusha. Hapa, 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 hapa.
Financial freedom.
Moja, moja.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Tabaki katika historia, historia inaenda kuandikwa. Oyo, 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 oyo.
Financial freedom.
Asanteni sana. Financial freedom. Financial freedom. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Oh yo yo yo.
Asanteni sana.
Oyo, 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 oyo. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana. Haya.
Bariki wenzangu.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
Hiyo ungesema kwamba.
Oyo, bye bye.
Bye.
Tulikuwa tuna maswali wengine.